Cawabe Sport na hapa niko na Dr.
Okay.
Mo ambaye leo tunaenda kuzungumza nao. Mchezo umetamatika na wamepata ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Pamba, mchezo wa NBC, na kuvuna alama tatu na kuzidi kaa kileleni hapo. Dr. Mo, vipi?
Safi, niambie.
Kwema.
Kwema wao, tunashukuru Mungu mchezo umekwisha. Ulikuwa ni mchezo mgumu sana, mchezo ambao niliwaambia tactical kabla hata mchezo hujaanza kwamba leo mechi itakuwa ngumu sana, na umeona namna ambavyo wamekuja vizuri sana hawa Pamba Jiji. Unajua mwalimu Fredrick Minziro ni mwalimu mzuri sana, ni mmoja wa walimu ambao ni wazawa na ni walimu wazuri sana. Umeona tactical ambavyo ametusumbua defensive wise, namna ambavyo ameweza ku defense na kucheza kwenye low block kwenye eneo lake, watu 7, 8 mpaka 9 nyuma ya mpira, maana yake ilikuwa ni ngumu sana kuifungua defense ya Pamba Jiji. Walikuwa wazuri sana leo, wamecheza vizuri sana Pamba Jiji, hasa kuizuia Simba hii hatari ambayo imekuwa ikitoa dozi kila uchwao. Tushukuru Mungu tumecheza vizuri na hatimaye tumepata bao moja, bao la kuweza kutupa alama tatu. Tuna alama 28, tupo kileleni, tukiwa timu tunaongoza kushinda magoli mengi, maana yake goli 22. Lakini Lionel Christian Ateba leo anaingia kambani mara tatu, anakuwa na mara moja, anakuwa na goli tatu sasa kwenye NBC Premier League. Maana yake ukiwachukua washambuliaji wote wa Ngogwe, yani wa utoporo wa Yanga, ukijumlisha wote, yani mjumlisha Baleke, Clement Mzize, mjumlishe Kedi Msonda, jumlishe Prince Mpumelelo Dube Garasalao, wachezaji wote kwa jumlisha hawamfikii goli Lionel Ateba leo na magoli matatu ndani ya NBC Premier League. Umeona kwamba amecheza chance 2 goli 1. Wow, what a moment, what a luck, what a prayer, what a goal. Ni goli ambalo ni muhimu sana ambalo tuitarajia tupate ushindi leo ili iwe chachu na motivation spirit kuelekea mchezo wetu wa kimataifa tarehe 27 pale Benjamin Mkapa dhidi ya Bravos FC. Leo ukiangalia namna ambavyo Fredrick Felix Minziro alivyokuja, amekuja na technical game approach ya nyumbani, namna gani ambavyo anaweza akafanya distraction kwenye eneo la kiungo cha Simba. Ndio maana umeona Dibla Fernandes Mavambo leo hakuwa kuna ubora wake, maana yake Minziro aliweza kuweza kuwatumia defensive wake vizuri kuwa protect our key players ambao ni Dibla Mavambo pamoja na Fabrice Ngoma, wasicheze mpira ambao wameuzoea kwenye eneo la kiungo, na ndio maana ukaona mwalimu Fadlu Davids akaamua kumfanyia mabadiliko Dibla Fernandes Mavambo na akamuingiza Augustine Okejepha, kwa sababu tulikuwa hatuna lili typical defensive midfielder kwenye eneo la katikati la kiungo, na umeona wao yale mabadiliko mwalimu Fadlu yameweza kuzaa matunda. Umeona mpira mwingi tumekuwa tukicheza kwenye pesi ya kushoto na pesi ya kulia. Jean Charles Ahoua alikuwa bora sana leo, lakini Dakcha Sambi mtoto wa maajabu SGR bado anaendelea kuwafundisha wazao wa mpira namna gani ya kucheza mpira kwenye ardhi ya nyumbani na ardhi ya away. Wao ni ushindi kwa sababu alama goli moja inakupa alama tatu, inatufaa tuendelee kukaa kileleni. Kwa hiyo ni jambo jema. What if tusingefunga hata ile moja? Maana yake mwenzetu ambaye atufukuzia kwa nyuma ambaye ni Utopolo Utopaxi, Yanga Afrika, maana yake angeweza kufurahi kama tungepoteza mchezo huu. Ukiangalia figisu zilianza jana nje ya uwanja, maana yake tulitarajia mchezo huu ungekuwa ni mgumu sana. Kwa hiyo tumshukuru Mungu tumeondoka na alama tatu kanda ya Ziwa hapa jijini Mwanza, tunasema alhamdulillah. Sasa akili yetu na vita yetu kubwa tunaelekeza tarehe 27 dhidi ya Bravos FC. Atake asitake, atake atapigwa, asitake atapigwa. Wana Simba tuungane nchi nzima kuhakikisha kwamba timu yetu inaanza vizuri kwenye mchezo wa group stage ya CAF Confederation Cup pale Benjamin Mkapa. Kikubwa alama tatu tumechukua kibindoni, tunarejea Dar es Salaam kilomita 1226 mpaka kufika Dar es Salaam kwenda kujiandaa na mechi inayofuata.